Aje hapa mbele nimpe zawadi. Fursa zinachangamkiwa. Naomba tumpe mic. Naomba tumpe mic. MC, sinajua lazima zawadi ifanyiwe kazi. Sasa nataka nimuulize swali moja. Akilijibu vizuri anaondoka na 5,000. Sawa sawa? Wewe si mwanafunzi wa Lukole bwana?
Ndio.
Kila siku tunaingia ndani ya geti.
Ndio.
Nyuma ya gari la shule kuna kibarabara kinateremka madarasani.
Ndio. Ndio.
Mkono wako wa kulia kama unateremka, kuna mti.
Ndio. Ndio.
Kwenye ule mti kuna bango.
Ndio.
Lina maandishi gani?
Hilo bango limeandikwa the better the area.
Amepata amekosa? Ukinidanganya. Amepata amekosa? Mkono wa kulia nyuma ya gari la shule kama unateremka madarasani kuna bango liko pale lina maneno gani? Mimi nasema amekosa. Aje mwingine. Aje mwingine.
5,000 shule ni kubwa, hayupo. 5,000 shuleni ni kubwa, mimi nilikuwa nakula wiki mbili.
Bango, kuna mwingine anakuja. Unakuja. Hajatoka kulisoma huyo?
Hamna.
Mpe mic. Mpe mic.
Baba tuwakilishe baba.
Mpe mic. Bango linasemaje?
Bango limeandikwa proper preparation make good performance.
Amepata amekosa? Kama yule wa kwanza amepata na yule amesema kinyume na yule, wote wanawezaje kupata? Sio kuishi ndani ya maji, lazima uwe msafi. Kuna mkono mwingine, hebu njoo na wewe ujaribu. Nafasi ya tatu na ya mwisho. Mpe mic tena.
Lile bango linasema graduate with A's and not AIDS.
Amepata amekosa? Nyie mnaniangusha nyie. Congratulations, umepata. Graduate with A's, subiri 5,000 yako, and not AIDS.
Laza.
Njoo 5,000 yako. Kwamba mnapokuja Lukole mje kuzitafuta A na sio kutafuta ukimwi. Hayo maneno mmewekewa hapo, mnayapita kila siku, mnanionyesha kwamba you are not serious with what is there. Laiti mngekuwa makini, mngekuwa mnafanya vizuri zaidi, na yale mengine madogo madogo tunayokutana nayo ya kinidhamu pengine yasingekuwa yakijitokeza. Inawezekana maneno haya hayawafurahishi sana, na kwa sababu ya hali ya hewa naomba nisiseme sana juu ya haya, lakini ninachowatamania vijana wetu mnaohitimu, nawatamania mjinenee mema, maana yale utakayojinenea ulimi wako utayaumba na ndivyo utakavyokuwa. Lazima muwe na nidhamu njema, lazima muwe na maendeleo mazuri ya kitaaluma, na huu mwezi mmoja uliobaki katikati mkiutumia vizuri, wale mliopata daraja la tatu katika mitihani ya moko mnaweza mkatengeneza daraja la pili, na lengo letu ni kutaka tufute daraja la tatu kabisa, baada ya kuwa kwa miaka 9 Mfululizo tulishafuta daraja la mwisho na daraja la nne, tunacheza na daraja la kwanza hadi daraja la tatu. Nilitamani kufanya mambo fulani kuhusiana na risala iliyoandaliwa, lakini hali ya hewa imenivurugia. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza mkuu wa shule kwa muda mfupi aliyokikalia kiti kwanza cha kukaimu nafasi ya mkuu wa shule na baadaye kuidhinishwa na serikali kuwa mkuu wa shule. Umefanya mambo makubwa sana ndani ya muda mfupi. Jambo moja kubwa kuliko yote ni kutunza amani ya jamii ya Lukole High School. Kwa hii miezi kama minne, mkuu wa shule hajawahi kunipigia simu akiniambia matatizo yaliyotokea Lukole. Kila nikipokea simu yake, hata nikianza kwa mshtuko, sauti yake ya kucheka inaniashiria kwamba ananitangazia amani. Na ndivyo tulivyoishi mpaka sasa. Umetunza amani ya shule kwa kiasi kikubwa sana, na hayo ni mafanikio makubwa kuliko haya uliyoyaorodhesha kwenye karatasi. Ninakupongeza sana. Inaweza ikawa ni kitu ambacho hakionekani, lakini hicho kisichoonekana ndicho kimetoa fursa ya kuyafanya hayo machache yanayoonekana yaliyofanyika kwa muda mfupi. Shule ya Lukole haina pesa nyingi, lakini ina walimu wenye moyo mkuu wa kuleta maendeleo kwa shule. Kama timu moja, haya matokeo sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi ya timu ya wafanyakazi wote kwa pamoja, lakini na wanafunzi kuwa wasikivu wanapoelekezwa cha kufanya, wanakifanya kwa moyo mkunjufu. Nachotaka kukuhakikishia mkuu wa shule, hata ukikaa miaka 20 kwenye nafasi hiyo hapa hapa Lukole, huwezi kumaliza changamoto zote za shule, kwa sababu changamoto ndizo fursa za kufanyia kazi. Na ukisema kwamba umemaliza changamoto zote, maana yake huna kazi ya kufanya, ustep down, upumzike tu. Kwa hiyo hizi changamoto tutaendelea kutatua moja baada ya nyingine, na kwa risala zote mbili, risala ya wanafunzi na risala ya mkuu wa shule, zinanionyesha kwamba katika mahitaji yaliyoko hapa shuleni, kipaumbele ni uzio wa kukinga mabweni ya wanafunzi wa kike yaliyoko katika hali ya uwazi. Hapa nyuma tuna mabweni mazuri sana mapya, lakini wanafunzi wetu hawajasitirika vizuri katika shughuli zao za ndani, kwa sababu nyuma ya bweni lao pako wazi sana. Umeonyesha kwamba ndio kipaumbele. Kipaumbele hiki, makisio kutoka ofisi ya mhandisi wa halmashauri ya wilaya yanaonyesha kwamba yanahitaji zaidi karibia milioni 24 kumaliza tatizo hili. Kama hali ya hewa ingekuwa nzuri, nadhani ningeweza hata kutoka na milioni 5 kutoka kwa wazazi na wageni waalikwa tulioko hapa. Sasa hii hali ya hewa imetuvurugia. Ninachoweza kuahidi ni hiki: katika kufanikisha lengo hilo, kwa kushirikiana mimi na wewe, tuandae siku, tutaalika watu mbalimbali,
Tunaweka kwa
tuwalete hapa au tuandalie sehemu, tufanye fundraising. Nina uhakika Kwenye fundraising hiyo, pesa hii inayohitajika itaweza kupatikana, na ndani ya hiyo mkono wa mgeni rasmi hautashindwa kuchangia angalau milioni 1 ili kuweza kufanikisha shughuli hiyo ya kuweka uzio kwenye mabweni ya wanafunzi na hatimaye mazingira yetu yawe salama. Sasa nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa shule tena. Nimeona kwamba mimi naweza kufaa kusimama katika nafasi ya mgeni rasmi katika mahafali haya ya 16 ya shule ya sekondari Lukole. Mungu awabariki sana na asanteni kunisikiliza.